Sikitiko ni kwamba kwa nini hawafanyi hivyo? Swali lako hilo, hawaombolezi Mtume. Sikitiko ni kwamba tawala zilizokuweko wakati ule, siku za mwanzo, walipochukua tawala zile za mwanzo, walibadilisha mambo ndiyo yaje yakawa yapotee automatically. Mtu wameweka siku ambayo Mtume aliyozaliwa, walibadilisha wakaweka ndio siku pia Mtume alifariki. Sasa watu watachagua gani? Hauwezi kufanya sherehe na majonzi katika siku moja. Kwa hivyo automatically moja itasaulika. Kwa hivyo watu wamebaki na maulidi kwa sababu kufatana na itikadi yao na tarehe na historia yao, wamewekewa mabadilishio, wameambiwa kwamba Mtume alifariki siku ile aliyozaliwa. Kwa hivyo hawafanyi kumkumbuka. Lakini sisi hatusemi ya kwamba alifariki siku hiyo, yeye alifariki kabla, siku nyingi kabla, kwa sababu siku ya wao wanasema tarehe 13 2 ndio siku ya kuzaliwa mwezi wa Rabiul Awwal, na sisi tunasema ya kwamba hiyo ndio wanasema alizaliwa na amefariki. Sisi tunasema alizaliwa tarehe 17 mwezi huo na alifariki tarehe 28 mwezi uliotangulia, yani mwezi wa Safar. Yani kwa hivyo kuna tofauti ya masiku. Kwa hivyo inakuwa tuna wakati wa kumkumbuka Mtume kwa sababu hazingiliani. Hawa walikuwa wajanja. Hizi serikali ambazo zilikuwako zilikuwa ni si ati kwamba ni za Uislamu kabisa. Wamekuja kuonyesha tu Uislamu, wanadanganya, lakini wanaupiga Uislamu, wanaubadilisha kwa njia za kijanja janja hivi. Kwa hivyo watu walibaki Waislamu tu hivi hivi, lakini vitu vingine wanakosa kuvitekeleza. Tumemaliza. Allahumma salli ala Muhammad wa ali Muhammad. Allahumma kun.